Ni dakika chache katika kurasa za Msemaji. Tuvinjari katika kurasa za Facebook, Twitter na Instagram tuone kipi kimejiri na wananchi wamekuja na maoni gani. Katika ukurasa rasmi wa Instagram wa msemaji mkuu wa serikali aliweza kuandika hivi karibuni akasema ujenzi wa maabara ya kisasa ya upasuaji wa ubongo umekamilika kwa 70% na itaanza kutumika wakati wowote kuanzia sasa baada ya kukamilika. Mtazamaji, hizo ni taarifa njema kwetu sisi wananchi. Mtazamaji, ni kwamba maabara hiyo inajengwa jijini Dar es Salaam kwa fedha za serikali ambazo ni kiasi cha fedha bilioni 7.9. Na hapa katika picha mbalimbali tunamuona Dr. Respicious Boniface ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya tiba ya mifupa ya MOI, ambaye alikuwa anatoa maelezo kuhusu maabara hiyo kwa naibu waziri wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, Dr. Faustine Ndugulile alipotembelea taasisi hiyo. Jackson Njane 92 anasema big up JPM official underscore dan underscore tz anasema hongera sana serikali ya awamu ya 5 na kuweka alama za kupiga makofi. Ali underscore Kaoneka anasema hongereni serikali. Batilda nukta Buriani anasema tumeamua na tunatekeleza, kazi inafanyika 100%, hakuna ubazazi. Matuwile anasema uongozi imara, Tanzania imara, sisi ni Tanzania mpya. Asante kwa kutupatia taarifa. Lanes Official anasema haya ndiyo maendeleo. Prophet Justus Glation anasema pongezi. Liz underscore Nkonyoka anasema wow, hayo ndiyo yalikuwa matarajio yetu kwa rais wetu mpendwa. Mungu azidi kumpa maisha marefu baba yetu mpendwa. Huyu Kadabla 807 anasema Mungu akujalie maisha marefu rais wangu, hakika yale yaliyosikika sasa tunayashuhudia kwa macho yetu wenyewe. Namaliza naye Willy Jonas Kadewele anasema I'm proud, natembea sina hofu wala shaka, matokeo ya mti mzuri ni matunda yake. Asante sana Will Jones kwa kutufungia kurasa za Msemaji kwa siku ya leo ya Ijumaa. Hivyo na kutakia pia weekend njema yenye furaha, yenye mafanikio pia. Lakini nakukumbusha usisahau kuchukua tahadhari na kufuata taratibu, sheria na kanuni zote ambazo zinatolewa na wataalamu wa afya dhidi ya janga la corona. Mimi ni Adelina John Bosco, tukutane tena wiki ijayo.